Kuna kijana mmoja alikuwa anajisemea, mimi nikifaulu kidato cha 4 nataka nipate division 1. Akaweka bidii kwenye kusali. Alikuwa mtu wa sala na novena na rozari na kila tukio. Alipoingia kwenye mtihani, kwa sababu ya kusoma, maswali mengi yakawa magumu kwake. Lakini kwa sababu alikuwa ni mtu wa sala kweli kweli, kila swali akawa anaandika Yesu, kwa sababu alikumbuka kwamba Yesu ni nini? Ni jibu. Matokeo yalipotoka akawa ametaga. Alitaga. Alizunguka kiprefti. Baada ya pale tulipokutana ndo nikamkumbusha, nikamwambia usifikiri kwamba Yesu ni jibu. Yesu ni swali linalohitaji majibu. Ukishamaliza kusali, amka ukatende kazi. Unasali, unamuomba Roho Mtakatifu niongoze, kaa mezani soma. Haiji, mafanikio hayaji bure bure. Mafanikio hayaendi hivi hivi. Hata kwenye harusi ya Kana watu wametindikiwa divai. Mama anaenda kumwambia bwana mkubwa ametindikiwa divai, anamwambia mama, saa yangu bado. Mama akamwambia jamaa anajua atafanya tu. Akatoka akaenda akamwambia sikilizeni, atakalo waambia fanyeni. Mafanikio yanakuja kwenye kuthubutu na kutenda. Mafanikio hayaji kwa miujiza. Haya, pokea mume. Unapokea kutoka wapi huyo mume? Kwani uliambiwa kila anayevaa suruali ni mwanaume? Tumsifu Yesu Kristo. Anaweza akawa kweli ni mwanaume, lakini wanaume ni namna ambavyo mtu anapambana na kutimiza majukumu yake. Kuna kitu ambapo pia Tomasi alikuwa anaongelea hapa. Siku hizi kuna watu wanapenda kitonga. Hawapendi kujishughulisha.